Shem, tumekuja kumwombea msamaha mwanetu. Tunajua amezingua sana, ila tumekuja kumwombea msamaha kwa sababu wewe umekataa kumsikiliza.
We, mi sio shemeji yenu, si mnanielewa? Nilikuwa shemeji yenu zamani, sio sasa hivi. Mwambieni awaoneshe huyo shemeji yenu ambao anaendana na hadhi ya kwake mwenyewe. Si unajua tena sisi tusiokuwa na damu ya kupendwa.
Shemlisa, sikiliza. Kama alivyosema Boni, unajua mwana akatufuata huko analia, kaja kutuomba tuje tumuombe msamaha kwa kuwa anajua wewe ni mtu sahihi kwake. Ila yule mtu aliyotuma SMS alikuwa mtu wake kitambo, na sisi wenyewe tulikuwa hatumpendi. Kwanza hana shepu wala mvuto, hana muonekano, yaani hakufikiki kwa lolote.
Na sisi tumeongea naye Kelvin, kama hataendelea naye yule, sisi tunamkataa. Lakini sisi Shemu hatuja kukataa, sisi tunakukubali. Alafu wewe unaendana naye na yule mwamba kuanzia juu mpaka chini.
Kwa hiyo Kevin ndo kawatuma mje kuniomba msamaha?
Ndiyo. Alafu Shemu, nilikuwa naomba utuambie ukweli. Yaani ukituambia ukweli, aisee, itakuwa ni siri ya watu hawa
watatu.
Kwani umempa nini mwamba? Maana kila tunapokuwa tumekaa hivi tunapiga stori mtaani, lazima aingizie neno, yaani lazima akutaje wewe.
Boni. Boni.
Naam, nakusikia Shemu.
John.
Naam Shemlisa.
Mimi sina cha kumpa Kevin. Ila huyu mwenye namba moja wake wale aliyemsave huyo ndo akumpa Kevin. Kwa sababu si muda wote anataka kwenda kulala kwake. Huyo ndo anayemchanganya rafiki yenu na sio mimi. Si mnanielewa?
Una muda mfupi tu wa kuongea na mimi kwa sababu natakiwa kuwahi kurudi nyumbani.
Usiwaze. Si unajua? Sema nini? Yaani hapo kwenyewe kwa heshima yani. Umeweza kuitikia wito wangu. Sema mtoto ni mrembo. Yaani kila mwanaume akikuangalia yani anatamani awe na wewe. Je, mtoto ambavyo ulivyoumbwa yani umenyooka, hauna noma ni wala nini, wala longolongo hauna. Si unajua? Kwa hiyo kikubwa mimi nakuelewa kinoma.
Sawa.
Na huo mwanya yani da. Enjoy sana nikuona ni. Kuangalia mwanya wako na enjoy sana, mtabasamu kidogo. Halafu kuna kitu kimoja unazingua.
Kitu gani?
Nikikupigia simu, simu zangu ushiki kwa wakati. Nikutumia message unajibu baada ya masaa 2, masaa 3. Sasa hao ndo mambo gani hayo? Nini shida?
Nyumbani hawaruhusu kutumia simu, natumia kimagendo tu kupokelea wewe.
Mimi nakusoma na kuelewa, sema wewe mwenyewe ndo kama hivyo kuonana kipengele. Kwa hata sauti napo nisisikie, yani kukuona tu changamoto. Ndio unakuta mimi nakupigia sana simu ili unaweza kusikia sauti yako. Sometimes moja mimi nakuona kumisi.
Si nimekwambia kwa mama yangu hapendi nitumie simu. Kwa hiyo ndio maana huwa ana delay kureply simu zako.
Mimi nimekusoma. Hapo kwenye sheria adabu zingatiwe. Chochote unachokisema wewe kwangu mimi fresh yani.
Sawa basi na wewe pia uache kupiga piga simu mara kwa mara. Muda mwingine mama anaweza akapokea simu zako.
Hizo mimi sometimes mimi nakuwa nakumisi. Yaani nakumisi kuongea, yaani na mimi kuongea na wewe. Kwa kusema kuacha mimi kupigia simu mimi uongo. Wewe mwenyewe ndo kama hivyo kuonana kama hivi kimanati. Sasa nisiposikia sauti yako, kwani kukuona sikuoni, hata sauti pia nisisikie.
Basi siwe mara kwa mara.
Da, wanawake wakishua. Haina noma.
Lakini tushamaliza kuongea, nusu niondoke.
Haina noma. Unaweza ukaenda.
Lakini usisahau kama nilivyokuambia, kwa sababu mamangu ni mkali, usipende kupiga simu mara kwa mara.
Hamna shida.
Sawa.
Tena nawatuma, kamwambieni huyo Kevin huyo, atakaponiona sehemu yoyote, iwe barabarani, dukani, gengeni, asinisogelee. Na sio tu kunisogelea, yani akiniona yule pale, yani achanganyikiwe kabisa kwamba kuna mtu yule anakutana naye sio mtu. Na sio tu sio mtu, yani akiniona yani kwanza si nikwambie, yani ni kama vile achanganyikiwe, ni yawe kama kaweuka hivi. Na msinizoee, yani popo hata kuanzia Kevin mpaka nyie, sitaki mazoea na nyie. Na mikofia yenu hiyo. Yaone.
Kwani wewe vipi? Mbona uko hivyo?
Nimekosa kazi mke wangu. Wamesema kampuni imejaa.
Nini? Mwanaume hutakiwi kuwa mnyonge. Mwanaume kupambana. Alafu si umesema mwanaume bila pesa ni sawa na mfugaji aliyekosa meno.
Boni. Boni. Boni.
Oh, ah. Ase. Zipo. Karibu.
Haya sawa. Nahitaji unipe limao, hoho na nyanya. Alafu nyanya ninaomba zile zisizoiva sana. Naomba mbichi mbichi kwa ajili ya kwenda kutengenezea kachumbari.
Usijali. Ila kiukweli, acha niseme ukweli. Hivi unajua Fei leo umejua kupendeza.
Shaanza.
Yaani hata aliokutengeneza hiyo gauni, yaani kama alikuwepo wakati unaumbwa. Alafu yaani kumbe una bodi nzuri kiasi hichi.
Nimekutana nacho. Hebu acha utani bwana. Sasa mimi nibadilika nini? Si ndivyo nilivyo siku zote hivi.
Yaani katika siku ambayo nimeongea kitu cha kutoka moyoni ni leo. Alafu hivi unajua kwamba wewe bado ni namba E. Nimeamini kweli wakubwa wanafaidi. Pia wewe uzuri wako ni wa miaka ya mbele.
Wakubwa. Kwa uzuri gani? Tushazeeka bana. Ah, hebu naomba vitu vyangu niondoke.
Fei, unajua wewe ni mtoto mzuri. Kama utakuwa unanielewa ninachokizungumza hapa, naomba ukifanyie kazi. Hebu panga basi hata siku moja basi ukutane pale hata kwa Mama Mbise. Pale nyuma kwenye mwembe wa Mama Mbise pale tukikutana pale, unajua ni sehemu mafichoni sana ile.
Boni, hebu naomba nisaidie vitu vyangu. Na chinchi niweze kuondoka. Maana nahisi mambo ya kuongea yamekushinda.
Ila mimi nilikuwa naomba ufanye hivyo.
Nipatie bwana vitu vyangu Boni.
Hivi ulisema ni hoho?
Nahitaji limao, hoho, nyanya ambazo zisizoiva sana, mbichi mbichi, nikazitengenezee kachumbari. Boni.
Sawa, hamna shida. Hata na wewe uwe na huruma basi. Unapokuwa nakuelewesha wewe unanielewa bwana. Sasa mbona kwa hasira wewe?
Jamani, kama tumeamua kucheza mchezo, basi tuangalie pesa ambayo tunaweza kuipata. Sio tunakiana kiasi kikubwa afu baadaye tunaanza kutafutana. Na wajua, sio kama siwajui. Haya, endeleeni.
Ni kweli anachokisema Alisa. Sisi wengine hapa hatuna kazi, hatuna wapenzi. Kwa hiyo tuanze na kiasi kidogo ambacho tunajua tunaweza kutunza.
Jamani, 10,000 kwa wiki hatuwezi tukakosa hapa wote. Kama vipi madanga yako mawili tu ushapata kwa 10,000 unakuja kurejesha, au mnaonaje?
Madanga? Eti Dalisa, madanga ndo nini?
Hebu usimsikilize huyu. Kwani huyu mjui? Huyu nini?